Aliyepewa talanta moja akaifukia chini asizalishe.
Kwa kila kazi utalipwa sawa na ulivyofanya. Tenda kwa uaminifu na usiwe mlegevu. Kwa kila kazi utalipwa sawa na ulivyofanya. Tenda kwa uaminifu na usiwe mlegevu.
Kama tulivyoagizwa na Bwana, tusijifiche mwili wa Kristo. Nasi kama tulivyoagizwa na Bwana, tusijifiche mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo, mwili wa Kristo,
Na mama pia ilibidi na yeye mama tuunganishe matibabu yake na yeye akaangaliwe mwili wake. Lakini tumeshukuru Mungu kwa majibu, hata kama ameshauriwa vitu kadhaa vya kufanya, tunaamini Mungu ataendelea kufanya yaliyo makubwa zaidi. Tunashukuru wale ambao mlipata taarifa mkaomba, na wale mnaoombea kwa ujumla, kwamba wasaidie wanaosafiri, wasaidie wagonjwa. Tunaamini Mungu na kupitia maombi hayo tumeuona mkono wa Bwana. Sasa ninataka nilete familia moja. Jumapili iliyopita tulikaribisha kwa Magadara tukaiacha, lakini ni familia ya muhimu sana. Baada ya hapo, Mzee Bajoke utakuja uendelee na taratibu za wageni wengine. Nimuombe Mzee Makubi, shemasi wetu Makubi. Makubi, mahali uliposimama. Mnamfahamu Makubi? Mnamfahamu? Mmeshawahi kumwona mke wake na watoto wake?
Mpe muziki walete hapa. Naomba familia ya Makubi pia. Haleluya. Haleluya. Na Yesu anawapanga. Asante sana. Namuona nafanana wote matumbo tumbo tu wote. Mungu awabariki sana. Mungu amewapa neema ya kujiamini. Hata wakati wa njaa una stamina ya kuishi. Hawa mama na watoto walikuwa wakiabudu kanisa la kiroho kama hili, na baba hapa akifanya huduma ya shemasi. Sasa nilifurahi sana Jumapili nilipokuwa kutana nao mahali fulani, wametoana out, na mimi bahati nzuri nikaingia hapo hapo kwenye out hapo. Akasema nimetokea huko kanisani, lakini bahati mbaya leo ulikuwa unakaribisha jumla jumla, sikuweza kujitambulisha. Nikamwambia wewe ni special case, kwa hiyo Jumapili nitakutambulisha. Nitawahi kutoka huko Muhimbili huko nije niwahi issue hii, na Mungu amenisaidia. Ni familia ya Makubi na ameamua sasa kuwa mahali hapa Yerusalemu. Makofi tena yatoshi. Haleluya, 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 haleluya. Asante sana. Makubi, una la kusema? Au mama nimpe mama mwenyewe. Na kuna familia moja nitawaletea wiki ijayo nitakapothibitisha.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi mimi niko mbele yenu hapa ni Mrs. Makubi. Nimeabudu na yeye toka Pasaka. Nilipenda sana, alikuwa anahubiri binti mmoja. Nikafurahi sana. Sasa imempendeza Mungu rasmi nitambulikane kama mimi ni mtoto wa hapa. Hapa ni nyumbani. Mimi ndoa nimefunga FPCT, nimehudumu FPCT. Mchungaji Shija kuna kipindi alikuja na wa Sweden, Mama Shija hapo kwenye vikao tulikuwa tunaonana, ila labda tulikuwa tufahamiani. Nilipofika hapa nikaona kule ndo karibu, huyo alikuwa hajahamia rasmi, nikaa nasali kanisa la Mbagata pale kama shemasi wao pale. Lakini nimeona si vyema mtu huyo awe peke yake. Nimeona sasa tuungane pamoja. Haleluya. Nawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ruth Cosmas, nimehamia rasmi kanisa la FPCT Yerusalemu.
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana. Kwa majina naitwa Abigail Cosmas. Mimi kuanzia sasa ni mshirika wa mahali hapa rasmi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna watoto wawili ambao wako shule, mmoja yuko form 4, mwingine yuko la saba, wako boarding. Mungu awabariki.
Tuwapokee kwa makofi ya shangwe. Asante sana. Tukimaliza ule usajili wa awali tutawapa fomu.
Mtajaza, lakini kuna usajili unaokuja mkubwa tutaufanya kwa kanisa lote, lakini huu awali nitawapa fomu baada ya ibada hii. Niseme Mungu awabariki sana, mnaweza mkarudi sasa. Warudishe kwa utaratibu huo. Makofi.
Kwa ajili ya huyo mtu. Kwa hiyo tusiache kutamka, tutamke, lakini tutamke kwa ajili ya mchungaji ambaye yuko safari, tutawaambia baadaye yuko wapi, lakini tutamke pia neno kwa ajili ya yeye ili Mungu aweze kumlinda na kumtunza. Karibu Praise. Kumbuka uamsho wa kanisa. Karibu.
Sifa na heshima Mfalme. Mbele yako Mungu tuna mahitaji pia,